Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na siku ya leo ni siku nzuri mno. Bwana anaenda kututia nguvu. Bwana anaenda kututia nguvu. Nitapita kwenye maandiko, tutaona jinsi ambavyo Mungu anasisitiza ama anaeleza kwa habari ya watu wake kutiwa nguvu, na utaelewa ni kwa nini ama kwa sababu gani Mungu anataka tutiwe nguvu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 41. Tuanze ile sura ya 40 mstari kuanzia wa 28. Anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mamisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia inaeleza kwa habari ya watu kutiwa nguvu, Mungu kuwatia nguvu watu, kwenye namna ambapo tunaona hapa anaeleza kwamba yeye huwapa nguvu wanaozimia. Halafu anaeleza kwa habari ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mungu ataachilia nguvu ndani ya watu wanaomgoja Bwana. Lakini pia tunaona tunaposoma katika kitabu cha Luka sura ya 22, tuanze mstari ule wa 40. Maandiko yanasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Tunaona ni mahali pengine Biblia inasisitiza kwa msisitizo mkubwa vile ambavyo umuhimu wa kutiwa nguvu. Tunaona hapa Yesu hakujibiwa chochote na Baba alipoomba kikombe kimwepuke, alipoomba mateso yamwepuke, Baba alikaa kimya, lakini alichokifanya aliachilia kitu muhimu ambacho anakiachilia hata kwetu siku ya leo. Bwana alishusha malaika wamtie nguvu, aliachilia malaika waje kwa Yesu wakamtia nguvu. Tunaona pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tuanze kusoma mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunaona ya kwamba Mungu huwa anawatia nguvu watu wake. Mungu huwa anawatia nguvu watu wake na huwa anaachilia nguvu. Tukiona hapa, endapo unaona mtu analegea, mtu anashindwa mahali fulani, mtu ameshindwa kuenda kwenye kufanya jambo fulani, ukiomba maombi ukaambia Mungu nakushukuru, Mungu asante, Mungu ninaomba neema yako, cha kwanza huwa anashusha nguvu, anakutia nguvu kwenye hiyo kona ili uweze kufanya jambo fulani. Tunaona hapa anasema ya kwamba watakao mngoja Bwana, Mungu atawapa nguvu mpya. Halafu anasema akishawapa nguvu mpya watapanda juu kama mbawa, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mara baada ya kuwa wamewekwa nguvu mpya. Siku ya leo Mungu anaenda kuachilia nguvu mpya kwetu, na tunaona nguvu mpya inaweza ikawa ni nguvu ya uchumi, inaweza ikawa ni nguvu ya kifedha, lakini inaweza ikawa ni nguvu kama ile ambayo Yesu aliachiliwa pale alipokuwa akijitenga kiasi cha kutupa jiwe, akamlilia Baba, halafu Baba akaachilia nguvu. Tunaona alivyotoka pale alikuwa na nguvu ya kuweza kuelekea msalaba, kuelekea Golgotha, na akaweza kushinda kwa nguvu sio ya kawaida. Ni yule yule aliyekuwa akimlilia Bwana kwamba kikombe hiki kiniepuke. Baada ya kutiwa nguvu, anapoulizwa na Wayahudi, anaulizwa, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Anapoulizwa na wale Mafarisayo, wewe wale wakuu wa nchi, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Anasema wewe wasema, kwa ujasiri mkubwa. Wanakuja kumkamata, naambia hivi, sikia, mbona mnakuja na marungu na mapanga kumkamata? Hamjaja kumkamata mwizi. Njooni msipate shida, ametiwa nguvu. Kuna namna ukitiwa nguvu, mahali ulipokuwa umeshindwa utapata nguvu mpya, utakuwa na sentensi zilizonyoka. Kwenye ndoa yako, mahali ambapo umeshakata tamaa, maombi haya ya leo ya kutiwa nguvu, utaona jinsi ambavyo unapata ujasiri mpya wa kumwendea mme wako, wa kumwendea mke wako na kumwambia no, nataka tukae chini tuongee. Halafu utaona ile nguvu ya Mungu itakayokuwa ndani yako itaenda kuachilia utiisho usio wa kawaida. Unaenda kuachiliwa na nguvu mpya kwenye kona ya uchumi. Halafu utaona mahali pale pale ambapo ulikuwa hauwezi kuzalisha fedha, mahali pale ulipopata hasara, mahali pale ulipokuwa umeshindwa, unapoenda kutiwa nguvu, mahali pale pale mbingu zinaenda kukutia nguvu, uende ukafanikiwe mahali pale pale. Kuna namna mtu anaanzisha miradi lakini anakosa nguvu, hata ya nguvu tu ya mwilini ya kwenda hata kuisimamia hiyo miradi. Wengine wanakosa nguvu ya mitaji, ana jambo fulani lakini hana nguvu. Asubuhi ya leo unavikwa nguvu mpya. Asubuhi ya leo malaika wa Bwana wanashuka kukutia nguvu. Malaika yule yule aliyemtia nguvu Yesu Kristo atakushukia leo kukutia nguvu na wewe. Nataka unielewe sana. Nikisema malaika yule yule, ni ukweli, atashuka malaika yule yule, kwa sababu malaika hawazeeki, malaika hawafi. Mwingine anasema, hey, toka kipindi kile mpaka leo atakuwa hapa, ataendelea kuwepo tu. Hawafi malaika, ni viumbe vya kiroho ambavyo havifi katika ulimwengu wa roho. Malaika hafi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ikiwa yule roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yaani yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu, huyo huyo ndio roho anayekaa ndani yenu, atahuisha na miili yenu iliyokuwa katika hali ya kufa kwa Kristo Yesu. Sasa utaona jinsi ambavyo ni malaika yule yule aliyemtia nguvu Yesu atakuja kukutia nguvu na wewe. Ni mafuta yale yale Yesu ambayo alitembea nayo baada ya kutiwa nguvu, utatembea nayo kwenye biashara yako. Nataka mtu mmoja aamue na atamani kutiwa nguvu kwenye biashara yake siku ya leo. Mtu mmoja aamue kutiwa nguvu ya maombi. Yamkini umeshindwa, unaomba lakini wapi? Unafunga, unajitahidi kusoma neno, wapi? Nasema hivi, utapokea nguvu mpya leo ya kuomba, utapokea nguvu mpya leo ya kusoma neno, utapokea nguvu mpya ya afya. Afya yako itapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana wataachiliwa nguvu, watapewa nguvu mpya, nao watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwenye biashara yako utapiga mbio wala hautachoka. Kazini kwako utapewa nguvu mpya, utapewa kibali kipya, utapewa neema mpya. Haitakuwa kawaida, nakwambia. Hizi nguvu zitaenda kudhihirika kwa mwili, utaziona zikitembea kwenye mwili wako, lakini nguvu za kiroho utaona jinsi ambavyo Bwana atakupa mamlaka. Utapewa mamlaka tena kwenye kinywa chako kwa ile nguvu inayoachiliwa ndani yako. Lakini kuna nguvu ya uchumi. Ushamsikia mtu anakuambia huyu anatumia nguvu ya pesa. Ushasikia watu wa namna hiyo wanatumia nguvu ya pesa. Mtu mwenye nguvu ya pesa akienda mahali anaweza kanunua hata haki ya mtu.
Unakuta mtu kisha akiwa na pesa anakuwa na ujasiri ya kwamba ile nguvu ya pesa inaweza ikamfanya aingie mahali popote. Kuna watu wameketishwa na wakuu kwa ajili ya nguvu ya pesa. Sikia nikwambie hivi, hiyo nguvu ya pesa hata mimi na wewe tunaihitaji. Tena sisi tunahitaji zaidi, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Baba yetu. Tunahitaji nguvu ya kifedha, nguvu ya kiuchumi. Kama we ni miongoni mwa watu wanaotaka nguvu ya kifedha, pia hii ni ibada yako siku ya leo. Unahitaji nguvu ya kifedha. Ukiona unashindwa kula chakula kizuri, ukiona unashindwa kuvaa nguo unayoitaka, ukiona unashindwa kuishi mahali unapopapenda, ukiona unashindwa kupanga nyumba nzuri ambayo unaitaka, umekaa kwenye kachumba kamoja ama vyumba viwili, halafu unasema ah, bwana we, humu humu ndio napapenda. Si kweli. Kuna mahali unapapenda, lakini umekosa nguvu ya fedha. Ibada hii inaenda kukuwekea nguvu mpya, halafu utatoka kwenye hiyo nyumba ndogo ya kupanga, utaenda kwenye nyumba kubwa. Waliokuwa kwenye nyumba kubwa watatoka, wataenda kujenga. Kuna mama mmoja huwa sisahau kabisa, alikuja akashuhudia, alikuwa anamwombea hapo Sinza, akashuhudia akasema, baba, uliponiwekea mikono nilipata nguvu mpya na hasira kuambia mimi ni maskini, familia yangu inaniona kama ni maskini sana, lakini uliponiwekea mikono nilipata nguvu ya ajabu sana. Halafu nikasema ninaenda kutafuta kiwanja. Akaenda akatafuta kiwanja kimya kimya. Ni mama mmoja alikuwa mnyonge sana, na mtoto wake akija ni mnyonge mno, lakini kumbe alipokuwa anapita kuwaombea watu, yeye akajiwekea dhamira ndani. Alipoguswa, nguvu ya Mungu ilipoingia ndani, akajiconnect hapo hapo, akasema nataka kukaa kwenye nyumba yangu. Akaenda akanunua kiwanja. Anakwambia, baba, sikujua hela nilipoipata nikanunua kiwanja. Anasema hivi, sikujua fedha nilipoipata nikaanza kuweka msingi. Anaambia hivi ninavyoongea hapa, nipo kwenye nyumba yangu niliyoijenga mwenyewe, na nimeijenga miezi michache nilipokanyaga mahali hapa, na uliponiwekea mikono, ile nguvu iliyoingia ndani yangu iliniwezesha kujenga. Watu walishangaa, walishangaa. Wanaokujaga pale watakuwa wanakumbuka, ni miaka kama miwili imepita, walishangaa, na mimi mwenyewe nikabaki na shangaa kwamba kumbe kuna yaani uliitumia ile nguvu kafanya mambo makubwa. Sikia nikwambie, hata wewe utaitumia hii nguvu leo na utafanya mambo makubwa, imradi umeamua kujiambatanisha na nguvu ya namna hii. Ukijiambatanisha tu, yani ile tu kujiambatanisha ndio itaenda kufanya kazi na utaenda kuitumia ipasavyo. Naomba niiachilie hiyo nguvu kama Bwana alivyonipaka mafuta, nami nitatamka na hiyo nguvu itaachiliwa, itakuja kwako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, wewe watiae nguvu watu wako waliozimia mioyo unawanyanyua juu, unawapa nguvu mpya wanaokungoja wewe, na wataruka juu kwa mbawa kama tai, watakwenda kwa mbio hawatachoka. Mungu uliye hai, asante kwa maana ulipokuwa unataka kumfadhili mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya kuielekea Goligota, ulimtia nguvu, ndio maana akaimaliza kazi kwa ushindi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ulipotaka kuachilia mitume waende wakafanya kazi, ukawaambia wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee nguvu. Watapokea nguvu akisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu, nao watakuwa mashahidi. Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako kwa ajili ya mtoto wako huyu, na yeye asubuhi ya leo anahitaji nguvu. Kuna mahali anahitaji nguvu kwenye uchumi wake, anahitaji kupokea nguvu kwenye ndoa yake na mahusiano yake, anatamani na anahitaji kupokea nguvu. Mungu aliye hai, kwenye uchumi wake, mahali alipofanyia kazi, anahitaji kupokea nguvu. Roho Mtakatifu, mwingine anahitaji nguvu ya mtaji, wengine wanahitaji nguvu ya kujenga nyumba, wengine wanahitaji nguvu ya kununua magari, wengine wanahitaji nguvu ya kupata watoto, wengine wanahitaji nguvu ya kuolewa, wanahitaji nguvu ya kutembea kwa amani kwenye hiyo ndoa. Mungu aliye hai, ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu inahitajika kila kona ya maisha ya mtoto wako huyu. Nami umeachilia mafuta kwa kusema nami kwa habari ya nguvu, nami naachilia nguvu katika jina la Yesu. Watoto wako hawa wapokee nguvu kutoka kwako. Ninaachilia hiyo nguvu kutoka kwenye madhabahu hii, e Bwana Mungu uliye hai, ninaomba neema yako iwafikie na nguvu idhihirike katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu ya kiuchumi, pokea nguvu ya watoto.
Upate watoto, upate uzao, upate mume, upate mke. Pokea nguvu ya amani kwenye ndoa yako. Pokea nguvu ya uchumi, ukapate uchumi mzuri, ukapate kununua kiwanja na kujenga na kukaa kwenye nyumba yako. Pokea nguvu ya kununua gari, uachane na daladala, utembee kwenye usafiri wako. Pokea nguvu ya kupelekwa viwango vipya. Pokea nguvu ya kuhamishwa kwenda kwenye miji mizuri. Pokea nguvu ya kupata kazi nzuri. Pokea nguvu kwenye kila kona ya maisha yako. Ninatamka hiyo nguvu iendelee ndani ya maisha yako. Pokea nguvu ya kuomba asubuhi ya leo. Pokea nguvu ya kusoma neno asubuhi ya leo. Pokea nguvu ya kutoa sadaka ya fungu la 10 na sadaka nyingine. Pokea hiyo nguvu leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Ninaamuru hiyo nguvu ikuvae na ikuvike kama vazi, upate nguvu isiyo ya kawaida, upate nguvu isiyo ya kawaida. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, utembee kwenye udhihirisho, utembee kwenye manifestation kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utembee kwenye udhihirisho kwenye kila kona ya maisha yako. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hautahangaika tena, hautaaibika tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali umejiungamanisha na unataka nguvu ziende zikatokee, hiyo eneo ambalo unajiungamanisha, nguvu inaenda kutokea wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake iliyo bora. Kumbuka, ubora wa sadaka ndio utakaodhihirisha nguvu kiasi gani unaitaka. Unahitaji nguvu kiasi gani, itaenda kupiga kelele hiyo nguvu sawa sawa na ile sadaka yako. Utaachilia hiyo sadaka kwenye lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uendelee kutembea na kuogelea katika nguvu.